Katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu aliumba wadudu mbalimbali. Wapo ambao ni wazuri na wanaleta faida kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, kimwili na kiroho. Na wapo wadudu wengine ambao wanaleta madhara makubwa sana katika maisha ya mwanadamu kuliko faida. Huo wote ni ukuu wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu huwatumia wadudu hao kutuletea sisi wanadamu ishara fulani katika maisha yetu. Hivyo leo katika video hii nimekuletea orodha ya wadudu ambao hupaswi kabisa kuwaua, na endapo ukikutana nao basi unatakiwa kuwaacha kama walivyo. Pia katika video hii nitakueleza kwa nini hupaswi kufanya hivyo. Ili uweze kufahamu mambo hayo na mengine mengi sana, hakikisha unaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, huu ni wakati wako sasa. Hakikisha una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutoweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu. Namba 1, buibui. Buibui ninaowaongelea hapa ni wale buibui ambao wanakaa majumbani kwetu. Kwa mujibu wa tafiti za kisayansi zilizofanyika zinadai kuwa buibui hawa hawana sumu kabisa. Inaelezwa kuwa buibui huyu anaweza kutoa ishara fulani katika maisha yako. Je, ulishawahi kukutana na utando wa buibui mlangoni kwako au sehemu ambayo unapita mara kwa mara? Ghafla siku hiyo unapita katika eneo hilo unakutana na utando wa buibui umetanda katika sehemu hiyo ambayo huwa unapita. Au huenda unapita sehemu fulani ghafla unakutana na utando wa buibui mbele yako. Hiyo ni ishara nzuri sana katika maisha yako. Ina maana kuwa juhudi zako za kazi au bidii yako au kile kitu ambacho ulikuwa unakipambania kwa nguvu zako zote, sio muda kitu hicho kinaenda kukuletea matunda. Hapa namaanisha kuwa utafanikiwa katika kile kitu ambacho ulikuwa unakipambania, hivyo endelea kupambana, usikate tamaa. Ishara hii mara nyingi sana huwatokea wale watu ambao wanahitaji kukata tamaa. Huenda labda wanakipambania kitu fulani na hicho kitu ambacho wanakipambania hawaoni matunda ya hicho kitu au hawaoni mafanikio ya juhudi zao. Hivyo ishara hii huwatokea ili kuwatia moyo kwamba endelea kupambana, huko mbele utaweza kupata mafanikio makubwa sana katika hicho kitu ambacho unakipambania. Namba 2, vunja chungu. Mdudu huyu ni miongoni mwa wadudu wanaofahamika sana katika maeneo mengi sana duniani kote. Endapo ukikutana na vunja chungu ndani kwako, hupaswi kabisa kumuua mdudu huyu, kwani huwa analeta ishara ya bahati nzuri katika maisha yako. Hivyo kama kuna jambo fulani ulikuwa ukilisubiri kwa muda mrefu sana, huenda labda ikawa ni kazi au pesa au jambo lolote lile ambalo ulikuwa ukilisubiri kwa hamu sana lije katika maisha yako, na ukamuona mdudu huyu akiingia ndani kwako au ukamuona sehemu yoyote ile ndani kwako, basi jua kuwa jambo hilo ambalo ulikuwa ukilisubiria kwa muda mrefu sana lije katika maisha yako linakaribia kuja na linakuja kwa njia nzuri. Kama ulituma maombi ya kuomba nafasi ya kazi, basi utafanikiwa kupata hiyo nafasi, na kama kuna mtu ulikuwa unamdai pesa yako, basi mtu huyu atafanikiwa kukulipa pesa hiyo ambayo unamdai, na mambo mengine mengi sana. Pia endapo unapitia hali ngumu sana katika maisha yako na ukafanikiwa kumuona mdudu huyu akiwa ndani kwako, basi jua kuwa hali ngumu hiyo ambayo unaipitia hivi sasa sio muda, hali hiyo itapotea na neema itaingia katika nyumba yako. Hivyo endelea kuwa mvumilivu na endelea kupambana. Na endapo ukimuua mdudu huyu, basi utajiletea mikosi katika maisha yako na mambo yako yataanza kutoenda vizuri. Hapa namaanisha kuwa kuna jambo baya litatokea katika maisha yako. Pia utaondosha mambo hayo mazuri ambayo yalikuwa nakujia katika maisha yako. Hivyo hupaswi kabisa kumuua mdudu huyu mahali popote pale ambapo utamuona, kwani hana madhara kabisa kwa binadamu. Pia wazee wa zamani waliamini kuwa endapo ukikutana na mdudu huyu na ukamuua, basi chungu cha nyumbani kwenu kitavunjika na mambo yako hayatoenda vizuri. Ndio maana akapewa jina la vunja chungu. Namba 3, Ladybug. Mdudu huyu anafahamika kwa jina la kanga mbili. Jina hili linatokana na rangi yake nzuri na vidotidoti alivyonavyo mwilini mwake. Huenda mdudu huyu akawa na majina mengine mengi sana, lakini hayo ndio majina ambayo yanafahamika na watu wengi sana. Hivyo endapo ukimuona mdudu huyu mahali popote pale, hupaswi kabisa kumuua, kwani huleta ishara nzuri sana katika maisha yako. Endapo mdudu huyu akitua mwilini mwako, basi kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuhesabu vidoti alivyonavyo. Kwa mfano, ukakuta na vidoti 5, basi tarajia baada ya miezi 5 kupokea kiasi kikubwa sana cha pesa katika jambo ambalo ulikuwa unalifanya. Pia kama wewe ni binti ambaye hujaolewa na mdudu huyu akaja akatua mwilini mwako, jambo ambalo unapaswa kulifanya ni kuhesabu idadi ya vidoti alivyonavyo mdudu huyu. Mfano, labda umepata idadi ya vidoti 6, Basi hiyo ina maana kuwa wewe utafanikiwa kupata watoto 6 katika maisha yako pindi ambapo utakuja kuolewa. Pia pindi ambapo mdudu huyu atatua mwilini mwako, unaweza kujitabiria jambo lolote lile, hasa masuala ya kifedha. Jambo ambalo unapaswa kulifanya ni kuhesabu idadi ya vidoti alivyonavyo. Kwa mfano ukapata vidoti 5. Jambo lingine ambalo unapaswa kulifanya ni kuvipa thamani vidoti hivyo. Kama ni 5, kila kidoti kipe thamani ya pesa ambayo unaitaka. Kwa mfano labda unaweza ukasema kila kidoti kitakuwa na thamani ya shilingi 200,000. Baada ya kuvipa thamani vidoti hivyo, kisha sema maneno haya kwa imani kubwa sana: baada ya miezi 5 nitapata shilingi milioni 1 katika kitu ninachokifanya. Baada ya kusema maneno hayo, mwache mdudu huyo katika mwili wako mpaka pale ambapo ataamua kuondoka yeye mwenyewe. Namba 4, kipepeo. Mdudu huyu hupendeza sana machoni pa wengi na ni moja kati ya wadudu ambao hawana madhara kabisa kwa binadamu. Na endapo ukikutana na mdudu huyu, labda huenda ni nyumbani kwako au shambani kwako au kwenye bustani yako, basi jua kuwa mdudu huyu anamaanisha nafsi ya mpendwa wako. Hiyo ni ishara kuwa hivi karibuni kuna mtu ambaye unampenda sana atakuja nyumbani kwako. Hivyo kaa tayari kwa jambo hilo. Pia inaelezwa kuwa vipepeo wanaweza kutabiri hali ya hewa. Endapo ukikutana kipepeo wa rangi ya njano, hiyo ni ishara kuwa msimu wa baridi unakaribia. Na endapo ukikutana kipepeo wa rangi nyeupe, basi jua kuwa hiyo ni ishara kuwa msimu wa joto unakaribia. Na endapo ukimwona kipepeo wa rangi nyeusi, hiyo ni ishara kuwa kuna dhoruba inakuja hivi karibuni. Hivyo endapo ukikutana kipepeo, hupaswi kabisa kumuua, kwani huleta ishara fulani katika maisha yako. Namba 5, cricket. Mdudu huyu anatambulika kwa majina mbalimbali. Wapo wanaomuita kingilisi na majina mengine mengi sana. Kwa wale wasiomfahamu, mdudu huyu huwa anapiga kelele sana nyakati za usiku, hasa mapolini na kwenye miti. Na endapo ikitokea mdudu huyu kaingia ndani kwako, basi jambo la kwanza jiandae kwa kelele, kwani huwa anapiga kelele sana. Na jambo la pili, jiandae kwa kupokea wageni wazuri katika nyumba yako. Na wageni hao wanakuja kwa faida fulani, tunaweza kusema kuwa ni wageni wa faida. Wanaweza kukuletea msaada fulani au majibu ya maswali yako ambayo yalikuwa yakikuumiza kichwa chako kwa muda mrefu sana. Hivyo endapo ukimwona mdudu huyu hupaswi kabisa kumuua, kwani kwa kufanya hivyo utawafukuza wageni hao na wataahirisha kuja kwako. Namba 6, nyuki. Licha ya faida nyingi sana ambazo mdudu huyu hutuletea katika maisha yetu, ikiwa ni pamoja na asali na mambo mengine mengi sana, pia mdudu huyu hupaswi kabisa kumuua, kwani huleta ishara nzuri katika maisha yako. Pindi ambapo ukimwona mdudu huyu yuko ndani kwako, hiyo ni ishara kuwa mambo mazuri yanakuja hivi karibuni katika maisha yako, na hasa katika masuala ya kifedha. Na endapo ukimwota mdudu huyu katika ndoto zako, hiyo ina maana kuwa wewe utakuja kuwa tajiri mkubwa sana hapo baadaye. Hivyo endelea kujituma kila siku katika maisha yako ili uweze kufikia mahali hapo. Hapa naomba tuelewane kidogo. Simaanishi kundi kubwa sana la nyuki liingie ndani kwako basi ndio useme hiyo ni ishara nzuri. Hapana. Jambo ninaloliongelea hapa ni nyuki mmoja kuingia ndani kwako au ukimwota nyuki mmoja katika ndoto zako. Hiyo ndio ishara nzuri, na sio nyuki wengi sana wameingia nyumbani kwako unasema hii ni ishara nzuri. Hapana. Kwa leo wacha tuishie hapa, ila wapo wadudu wengi sana ambao huleta ishara fulani katika maisha yetu. Kama bado ya subscribe katika chaneli yetu, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutoweza kupitwa na video zetu. Mimi naitwa Dennis Jenson, asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.